Shalom, shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Ndugu mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV, ninakusalimu kwa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amani iwe nawe mahali popote pale ulipo. Ninatumaini unaendelea salama kabisa. Siku ya leo imempendeza Mungu niweze kusimama tena katika chaneli hii kwa ajili ya kutoa mafundisho ya tafasiri za ndoto na maana zake. Wewe ambaye unaota ndoto haujui nini maana yake, unaota ndoto zenye mafumbo ambayo imekuwa ikipelekea ukikosa mwanga. Sasa siku ya leo nimekuja na hizi ndoto zinazoongelea habari ya njia. Njia, napoongelea njia maana yake katika ndoto yako ukakuta unaota ndoto upo njia panda, ukaota ndoto unatembea katika barabara yenye mazingira fulani, barabara yenye vitu fulani, ukaona kitu fulani. Sasa ni lazima ukaelewa kwamba kila ndoto unayoiota inahusiana na njia au barabara unayokuwa unapita. Elewa kabisa ndani ya hiyo ndoto kunakuwa kuna ishara ya kinabii unaolenga kabisa moja kwa moja maisha yako. Ndoto ya kwanza tunasema kwamba pale katika usingizi wako ukaota ndoto ukaona ukaota ndoto upo katika barabara, lakini hiyo barabara ukaona imejaa mashimo, imejawa na mashimo mengi sana, imejawa na mashimo kiasi kwamba unatembea aidha kwa miguu au unatembea na usafiri wako, ukaona kabisa unatembea kwa shida au unatembea kwa tabu. Hasa katika ndoto yako unapokuwa unaona unatembea kwa shida katika hiyo barabara, maana yake ni kwamba unapewa taarifa kwamba mbele yako safari yako itakuwa ina vikwazo vingi. Tunapoongelea vikwazo, tunaongelea changamoto mbalimbali zitakuwa zinainuka. Tunapoongelea changamoto, tunaongelea vita. Vitainuka sana katika safari yako ya mafanikio ambayo unaiendea. Ndio maana ukaona katika usingizi wako kwamba unatembea katika barabara iliyojawa na mashimo, iliyojawa na mabonde bonde mengi sana. Sasa unapokuwa unaona ndoto ya namna hiyo, manake unajulishwa kwamba usimame katika maombi, usidharau ndoto ya namna hiyo. Na vikwazo hivyo vinaweza vikaanzia hata kazini, ukajikuta unasingiziwa, umeajiliwa, unasingiziwa maneno mabaya. Unajikuta unaweza kuwa umeajiliwa na bosi wako, ghafla tu hivyo vitu vikapotea, mara kukaonekana kama kuna rushwa, wizi umetokea, ukajikuta unashutumiwa mtu ambaye hahusiki na jambo lolote. Lakini kama ni mtu ambaye upo vizuri katika ulimwengu wa roho, utakumbuka kwamba kuna ndoto ulikuwa umeota inayolenga tafsiri hiyo katika ishara ya kinabii. Manake Mungu alikuwa anakujulisha usimame kwa uharaka sana katika maombi. Lakini ndoto nyingine tunasema kwamba ni pale ambapo ukawa unaota ndoto unatembea katika barabara, unatembea katikati ya barabara mpya iliyojengwa sasa hivi, yani unaona kabisa hii barabara imemiminwa zege, unatembea katika barabara safi, lakini unatembea unaona kabisa hii barabara ni mpya, hii barabara ni nzuri, hii barabara inapendeza, hii barabara inavutia. Yani katika usingizi wako unaona unatembea kwenye barabara mpya au kwenye njia ambayo ni mpya, imetoka kuchongwa, imetoka kutengenezwa, sio muda, alafu then ukakuta unapita katika barabara hiyo. Manake nini? Unapokuwa unaota ndoto ya namna hiyo, manake tunasema kwamba unapewa taarifa kwamba mbele yako Mungu anakuambia kuna majira mapya ambayo unaenda kuyaingia yenye baraka na mafanikio. Kuna majira mapya ambayo unaenda kuyaingia yenye ushindi na utajiri, kwa sababu unapokuwa unaota ndoto unatembea kwenye barabara ambayo ni mpya, barabara ambayo ni safi, barabara ambayo haina purukushani. Manake ni Roho Mtakatifu mwenyewe anajaribu kukwambia kwamba mbele yako lipo kusudi jipya, au kuna mpango mpya, au kuna majira mapya unaenda kuyapokea. Kwa hiyo unapokuwa unaota ndoto ya namna hiyo, unatembea katika barabara iliyojengwa mpya, hii inaashiria kwamba mwanzo mpya na mwelekeo mpya wa maono yako. Pale ambapo unakuwa unaota ndoto ya namna hiyo, maana yake kuna mwelekeo mpya na maisha mapya ambayo unakuwa unayaendea katika ulimwengu wa kimwili huu, yataenda kujidhihirisha. Kwa unapokuwa unaota ndoto ya namna hiyo, mshukuru sana Mungu, mwambie Bwana asante kwa sababu umeniletea ndoto ya namna hiyo. Lakini ndoto nyingine tunasema kwamba pale ambapo ukaona umelala usiku, lakini ukaota ndoto ukaona unatembea kwenye barabara na ghafla barabara hiyo ikafika mwisho. Ukaona unatembea, pengine upo na gari lako, ukaona unatembea uko na baskeli na pikipiki katika usingizi wako, au unatembea kwa miguu.
Lakini ukashangaa kwa namna ya ajabu unatembea, unaona hiyo barabara imefika mwisho, chini kuna bonde kali sana ambalo halionekani, au ukakuta kuna kizuizi tu pale ambapo unaona kabisa hii njia yangu siwezi tena nikaendelea mbele. Sasa unapokuwa unaota ndoto ya namna hiyo, kuota unatembea kwenye barabara ambayo imefika mwisho, hiyo ni ishara mbaya katika maisha yako. Manake ni Roho Mtakatifu anajaribu kukuambia kwamba kuna kifo cha ghafla ambacho adui amekiandaa, au kuna mpango wa ghafla wa kukuangamiza. Unapokuwa unaota ndoto ya namna hiyo, manake kuna roho ya mauti ambayo inataka ikatishe safari ya maisha yako. Unapokuwa unaota ndoto ya namna hiyo, manake tunasema kuna roho za uharibifu ambazo zinakuwa zimejipanga ili kudhulumu ile haki ya maisha yako. Kwa hiyo unapokuwa unaota ndoto ya namna hiyo, unahitaji usimame sana katika maombi. Simama, vunja, kataa roho za mauti, mauti ya ghafla, mauti ya magonjwa, mauti ya kila aina ya kimwili na ya kiroho. Simama sana katika maombi, vunja, haribu hizo roho za mauti na Mungu atakusaidia. Kwa unapokuwa unaota ndoto ya namna hiyo, usidharau mpendwa, simama katika maombi na Mungu atakusaidia sana. Lakini tunasema kwamba ndoto nyingine ni pale ambapo tunasema ukaona unaota ndoto unatembea kwenye barabara ambayo inakupeleka chini ya mlima, yani unatembea barabara ambayo inashuka chini, unashuka chini. Nadhani kama unauelewa hapo utajua ina maana gani, kwa sababu unapokuwa unaota ndoto ya namna hiyo ni ishara ya kushindwa, lakini pia ni roho ya kuporomoka kimaisha, kuporomoka kimafanikio. Unapokuwa unaota ndoto unatembea unatembea katika barabara inayoshuka chini, lakini haiendi katika utambalale, haiendi katika mwinuko, unaona unashuka chini katika safari yako. Unapokuwa unaota ndoto ya namna hiyo, unahitaji kusimama sana katika maombi, kudili na hizo roho za uovu na uharibifu ambazo adui anakuwa ameziandaa ili kukufedhehesha au ili kukuharibia hatima yako kubwa. Kwa hiyo unapokuwa unaota ndoto ya namna hiyo, usidharau wala usiipuuzie, maanake ni Roho Mtakatifu mwenyewe anajaribu kusema na wewe kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea ambacho hakiko sawa katika maisha yako. Roho ya kuporomoka, roho ya kurudi nyuma, roho ya kutokuendelea inakuwa inakufuatilia. Lakini ndoto nyingine ni pale ambapo ukaota ndoto ukaona unatembea katika barabara, lakini ukakuta kuna wingu jeusi limefunika safari yako. Unatembea kwenye giza, unatembea kwenye wingu ambalo ni jeusi, unatembea kwenye wingu ambalo linazuia kuona mbele, linakuzuia kuangalia mbele ya safari. Unapokuwa unaota ndoto ya namna hiyo, manake unapewa taarifa kwamba adui anajaribu kukuvuruga au kukuchanganya, kukuharibia safari ya maisha yako ambayo unaiendea ikose mwelekeo ambao ni sahihi. Kwa unapokuwa unaota ndoto unatembea kwenye barabara ambayo ina giza, my friend, hiyo ndoto haina maana nzuri. Utahitaji kusimama sana katika maombi, utahitaji kudili na hizo roho za uovu na uharibifu ili Mungu aweze kukusaidia. Kwa unapokuwa unaota ndoto za namna hiyo, sio ishara nzuri. Simama katika maombi, vunja hizo roho, adhibu hizo roho, sambaratisha hizo roho, ziteketeze na kuzikataa hizo roho ili Mungu aweze kukusaidia. Ya Mungu akubariki, Mungu akutunze. Hitaji msaada wa kiroho katika channel yetu hii, namba zetu za WhatsApp ziko hapo. Kuna ndoto ambazo umeota zinakutatiza, hujui nini maana yake, naweza kutufuata WhatsApp tukakupa tafsiri za ndoto zako, na Mungu akubariki sana. Jambo la kuzingatia hapo chini ya video yetu kuna maandishi yameandikwa subscribe. Ninaomba utabonyeza alama ya subscribe ili kuwa wa kwanza kupata mafundisho yote yanayotoka katika channel yetu hii. Ninakutakia wakati mwema. Shalom shalom, maranatha. Asante sana.